Bwana, hapo jana mnyama Simba Sports Club amepata matokeo ugenini kwenye kundi A katika mechi ambayo alialikwa na CS Sfaxien na akapata ushindi wa bao 1-0, jambo ambalo limemweka katika hali nzuri ya kuendea hatua ya robo finali, alama 9, lakini kwenye kundi lake alama 9 9 9 zipo 3. Nipo na Michael Hyera, mchambuzi kutoka Azam Media Limited. Yeye atatueleza, atatupa tathmini ya kile ambacho amekitizama jana, lakini pia anaiona nafasi ya mnyama kwenda hatua ya robo finali. Mimi naitwa Jadu na hii ni Ayoma Media. Michael, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Jadu.
Ah, sio jina lako ile, sijakuzoea.
Naitwa Jadu. Haya, mtaalamu Jadu Aziz Ali Shentembo.
Hapo mnyama. Mambo vipi mzee?
Shwari mwanangu.
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Niko vizuri.
Nataka kwanza tathmini ya dakika 90 za mchezo wa jana. Pengine ilikuwa ni moja ya nyakati ambazo watu ambao wana mapenzi ya dhati na Simba walikuwa wana roho zipo juu, kwa sababu wanaongoza goli moja, lakini kama wanatamani mpira uishe haraka. Tathmini ya dakika 90 umeuonaje?
Yaani mechi ngumu, mechi ngumu kwa maana ya aina ya mpinzani ambaye Simba alikuwa anakutana naye, Sfaxien. Inawezekana tu kwenye msimu huu amekuwa na hizo nyakati mbaya zaidi, kwa maana mpaka sasa hivi ndo timu pekee kwenye kundi lao ambayo hajashinda mechi yoyote. Amepoteza kwenye mechi zote nne ambazo amecheza. Maanake unazungumzia kabla ya jana alikuwa amepoteza mechi zote tatu ambazo zilipita huko nyuma. Lakini so far kwenye dakika 90 ni dakika ambazo zilikuwa na matukio kadhaa ambayo unasema kuna matukio ambayo yalikuwa chanya kwa upande wao, lakini kwa sababu dakika 90 zilimalizika kwa Simba kushinda, unasema pengine Simba alikuwa kwenye nafasi ambayo ilikuwa ni chanya zaidi. Lakini kwa jinsi ambavyo timu ilikuwa imecheza, unawapongeza Simba kwa kile ambacho waliingia nacho. Mwalimu Fadlu Davids amebakia kuwa ni moja kati ya sehemu imara na nguzo nzuri kwa upande wa Simba, hasa kwa jinsi ambavyo ana display timu yake kuanzia kwenye uchaguzi wa kikosi, jinsi ambavyo pia anawapa wachezaji wake maelekezo ya kuyatimiza ndani ya kiwanja, ni moja kati ya kitu ambacho so far kimekuwa ni kizuri zaidi kwa upande wa Simba Sports Club. Hapa katikati kulikuwa na hali ambayo ilikuwa inaonekana pengine ni kutokuwa na ile starting 11 kwa upande wa Fadlu Davids, lakini kwenye mechi ya jana unajaribu kuangalia kile ambacho alikichagua kuanza nacho, kwa maana ya wale wachezaji 11 ambao alianza nao, ilikuwa ni kikosi kile kile ambacho kwenye mechi za hivi karibuni unaona ndicho ambacho alikuwa ameanza nacho. Kwa hiyo dakika 90 zake zilikuwa zinaanzia hapo kwamba kwenye uchaguzi wa kikosi alikuwa na selection ambayo ilikuwa inampa balance nzuri. Wakati timu ikiwa na mpira unaona flow ya wachezaji jinsi ambavyo inaenda kwenye eneo la kushambulia, hasa hasa wale wachezaji wanne kwenye eneo la juu, Kibu Dennis, Mpanzu, Ahoua pamoja na Lionel Ateba. Lakini wakati timu ikiwa imeupoteza mpira, ndo nyakati zingine ambazo zinakuwa ni ngumu zaidi kwa mwalimu pamoja na timu. Ulikuwa unaona role ambayo alikuwa anaenda kuifanya Mpanzu upande ambao alikuwa anacheza na Kibu upande ambao alikuwa anacheza, kwa maana ya kusogea kwenye eneo la chini kwa ajili ya kuona wanaleta pia uimara kwenye eneo la kuzuia, angalau namba pia ziwe sawa sawa. Lakini unaona kile ambacho kilikuwa kimeenda kulipa, kwa maana ya kile ambacho kilienda kutolewa na hao wachezaji kwenye hayo maeneo kilikuwa ni perfect sana. Kwa nini? Kwa sababu unaangalia hata katika hizo dakika 90 goli ambalo Simba lilipata, uhusikaji wa lile goli lilikuwa limehusika na wachezaji ambao unasema walikuwa wamerudi kuja kuchukua mpira. Elie Mpanzu anaenda kunyang'anya mpira nyuma ya mstari wa katikati, lakini wakati ana uswitch mpira kupeleka kwa Che Fondoh Malone, angalia namba ya wachezaji wa Simba ambao pia walikuwa kwenye box ya wapinzani. Namba ya wachezaji watatu kwenye kushambulia, namba ya wachezaji watatu jua sio ndogo, hasa mkiwa mmetoka kwenye turnover ya kuchukua mpira then mnaenda kushambulia afu mkawa na wachezaji watatu, sio namba ndogo. Kwa hiyo naweza kusema ilikuwa pia ni plani nyingine nzuri ambayo mwalimu alikuwa ameingia nayo. Lakini kwenye kile ambacho Sfaxien alikuwa wameingia nacho, unachojaribu kiona kutoka kwao ni kwamba ile shauku ya wao kupata angalau alama tatu za kuanzia ilikuwa inaonekana kwenye timu yao. Kwa nini? Kwa sababu jinsi ambavyo timu ilikuwa inatengeneza mashambulizi na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza akafika kwa uharaka zaidi kwenye lango la wapinzani, kulikuwa na hizo process ambazo ilikuwa zinafanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kwangu nafikiri unaweza ukawa unawapongeza Simba kwenye maeneo mawili, kwa maana jinsi ambavyo mwalimu alichagua kikosi chake ambacho kilienda kuanza, lakini pia utekelezaji wa mpango ambao ulikuwa unatakiwa kuonekana kiwanjani wakati timu ikiwa ina possess na ikiwa imesha upoteza mpira.
Ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamejiuliza kwa nini Fadlu amemtoa Elie Mpanzu.
Hapana, sikushangazwa sana kwa sababu Elie Mpanzu unajua ni mchezaji ambaye hajacheza mechi za ushindani kwa kipindi kirefu kiasi. Amekaa almost miezi mitatu karibia minne hapo alikuwa hajapata mechi za kucheza za ushindani. Ameanza kurejea kwenye mechi za ligi kuu hapa na mwalimu alikuwa anampa almost dakika 45 mpaka 60 hapo. Lakini kwenye mechi ya jana amecheza zaidi ya dakika 70. Maanake ni kwamba mwalimu anajaribu kuona ni jinsi gani ambavyo anaweza akamuongezea muda wa kuwepo kiwanjani. Na Elie Mpanzu kwenye kikosi cha Simba unasema ni mchezaji ambaye kwenye chaguo la pili kwenye upande wa winga, yeye ndiye ambaye ni kama amekuja kuonesha kitu cha tofauti. Kwa jinsi ambavyo Simba inacheza, ina upande ambao tayari wameshampata winga ambaye anacheza zaidi kwenye upande, kwa maana Kibu Dennis upande wa kulia, yeye tayari ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa zaidi kwenye huo upande. Lakini unabakia upande mwingine wa kushoto, kwa maana winga kushoto ndio winga ambayo kuna nyakati tumeona introduction ya Mutale, umeona introduction ya Ladack Chasambi, umeona introduction ya wachezaji wengine ambao anacheza. Awesu pia anatokea kwenye huo upande. Maana ni kwamba ilikuwa sio sehemu ambayo kuna mtu ameshajicement kwamba huu ndio upande wangu. Lakini kuja kwa Elie Mpanzu kwenye hiyo nafasi kunaweza kukawa kunampa mwalimu ile nafasi ya kuona kwamba okay, kama kulia nitakuwa na Kibu Dennis mara nyingi, upande wa kushoto na Elie Mpanzu. Ikitokea kuna mabadiliko ya kuingiza mchezaji mara moja moja, inaweza ikawa ni kitu ambacho kitategemeana na hali za hao wachezaji wawili ambao ni regular starter, au pia hali ya mchezo inataka nini kwa wakati husika. Lakini kwa Elie Mpanzu kufanyia mabadiliko kwenye muda ule, kwa sababu hajapata fitness ya mechi kwa dakika 90, wala haikunishangaza sana, na nilikuwa naamini pia mwalimu anajaribu kumjengea hali ya kujiamini kadiri ya muda unavyozidi kwenda ili aweze kumudu dakika 90. Lakini angalia pia mabadiliko ambayo aliyafanya, aliingia Deborah Fernandez ambaye kimsingi alienda kuongeza namba kwenye eneo la kiungo, kuwa sasa na wachezaji watatu Ngoma, Kagoma pamoja na Deborah Fernandez. Lakini ni nguvu mpya ambayo inaingia na Deborah ni mzuri pia kwenye kunyang'anya mpira. Kwa hiyo ilikuwa ni impact nyingine ambayo mwalimu alikuwa anatamani kuiona kiwanjani kwamba kuna kitu ambacho kitaongezeka hapa kwa mtu ambaye anaweza akapokonya mpira kutoka kwa wapinzani. Kwa mimi ilikuwa ni sababu ambayo tactically unaelewa kwa sababu ya fitness ya Mpanzu, lakini pia uhitaji wa kuongeza mtu kwenye eneo la midfield ambaye anaweza akawa anapokonya mpira kwa urahisi.
Kwa upande wa Jean Ahoua ni mchezaji ambaye kuna muda anakupa kitu ambacho unatarajia, kuna muda ambacho unakitarajia hakionyeshi kwa 100%. Mechi ya jana umemtazama Jean Ahoua akiwa kwenye kiwango cha aina gani, na ndiye ambaye amewapa alama 3 Simba?
Ahoua ni moja kati ya wachezaji ambao nafikiri ukitaja mafanikio ya Simba mpaka sasa hivi, unajua Ahoua ni moja kati ya wachezaji ambao amechangia kwa asilimia kubwa kile ambacho Simba amekipata, kwa maana ya judgment kwenye eneo la statistics, namba za mpira miguu kwenye goli pamoja na assist. Kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, amini kwenye kombe la shirikisho, kwenye mechi ambazo Simba amecheza, Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao amehusika sana kwenye magoli mengi ambayo Simba ameyapata. Amefunga magoli mawili na assist mbili ambazo amezitoa. Amehusika kwenye magoli manne. Yaani unasema ni namba ambazo kwenye michuano hii ya Afrika ni namba nzuri. Kabla ya mechi za jana, kwenye mechi zile za raundi ya 4, wachezaji ambao walikuwa na assist nyingi walikuwa ni wachezaji hao. Yaani Ahoua assist yake mbili alikuwa kwenye list ya wachezaji ambao walikuwa na assist nyingi. Lakini kwenye mechi ya jana pia ameenda amefunga goli ambalo limewapa Simba alama 3. Inawezekana Ahoua changamoto ambayo anakutana nayo si mchezaji ambaye ana makeke uwanjani. Yaani sio mchezaji ambaye atakupa vitu vingi ambavyo watu wanahitaji kuviona kwa namba 10. Yaani kama sasa hivi kwa mfano kwenye ardhi ya Tanzania kwenye ligi kuu, uangalie namba 10 wengi ambao wanaimbwa na vile ambavyo wanaviofa uwanjani. Ukiashiria mbali namba za magoli na assist, lakini angalau kuna vitu extra ambazo anatoa. Kwa mfano mtu kama Aziz Ki kwenye nafasi ya namba 10, mtu kama Clatous Chota Chama kwenye nafasi ya namba 10, Faisal Salum kwenye nafasi ya namba 10, kile ambacho anakitoa maarufu Shakei. Yaani unasema mbona Ahoua ni kama hawakuti hawa kwa kile ambacho anakitoa uwanjani. Lakini ninachojaribu kumwangalia Ahoua, Wanasema kwenye football mchezaji mzuri ni yule ambaye atakuwa anajua madhaifu yake na kutumia ufanisi wake kiwanjani. Ahoua sio mzuri sana kwenye kugongana kwa maana ya kushindana kwenye nguvu, sio mzuri sana wa kuweza kushindana kwenye ile eneo la nguvu. Lakini anachokifanya yeye ni kuwa ni sehemu ya wachezaji ambao wataufanya mpira kwao kutokuwa sehemu ya kituo cha mwisho. Yaani nisikae sana mpira kwa sababu utaenda kufia kwenye miguu yangu. Kwa anachokifanya Ahoua ni kufanya tu yale matukio ya msingi tu kiwanjani. Ashindani kwenye nguvu, ashindani kwenye kupiga chenga. Lakini anakupa zile facts ambazo ni za muhimu zaidi. Kwamba nikipata mpira, kama ni kushuti kufunga nitashuti. Kama ni kutoa assist nitatoa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho yeye huwa anakitoa kiwanjani. Pengine anashindwa kuzungumza sana kwenye njia chanya kwa sababu yeye sio aina ya wachezaji ambao watakufurahisha kwa mambo mengine kiwanjani, lakini anakupa zile facts ambazo hata mwalimu akikaa anaona huyu ni mchezaji ambaye ni muhimu kiwanjani. Ndio maana unaona hata kwenye mechi jana amemaliza dakika 90, ni kwa sababu mwalimu alikuwa anaona kwamba huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao akiupata mpira process ya kutengeneza shambulizi bado inabakia kuwa hai kuliko ambavyo anaweza akamintroduce mchezaji ambaye atatamani kufanya vitu vingi lakini vinafeli, kitu ambacho kinaweza kawa kinaikosesha timu flow yake ya kwenda kushambulia.
Huu ni upande wa mnyama Simba Sports Club na alichokifanya.